Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu.
Baby.
Ngoja. Baby, si umesema mpaka ule wewe ndio unywe.
Sasa baby jamani kuna ubaya gani mimi?
Tusileteane mazoea hayo. Wewe umeniambia huwezi kunywa bila kula. Unaenda kuchukua kuagizia chakula unaanza tena kuzibua vipi?
Atutumia hasira bwana.
Ngoja sasa, unatumia hasira vipi?
Mimi nataka nikate kiu kwanza nikiendelea kusubiria chakula kikija.
Sio swala la kuja chakula. Yaani hapa mchongo ushaharibika. Yaani ukisema usubiri chakula, hakuna chakula tena wala hakuna kinywaji. Cha kufanya tu wewe jikatae, nenda mimi niache na mambo yangu, maisha yangu mengine yaendelee, nijaribu kubeti sehemu nyingine.
Una Baby unaongea nini bwana? Mimi nimeaga nyumbani narudi zangu usiku sio mchana huu jamani. Mimi naenda wapi sasa hivi? Tukae tu enjoy mimi na wewe hapa maisha mengine.
Subiri basi, mimi mchongo nishaujua. Wewe yaani unaniigizia unavaa vinguo vifupi kwa kunishawishi paja hilo. Wakati mtu unatumia dozi. Mimi mchongo wako wote nao, taarifa zako nishapewa. Nenda mama, jikatae.
We mshamba ni mimi natumia dozi ya utia nitumie mimi jamani. Mimi naumwa mimi.
Ha! Sasa si bora ingekuwa UTI kidogo naweza nikasema kuna mambo ya majani, sijui kuna ile miba ukachemsha mtu kanywa ukajitibu. Mchongo mimi nishaelewa, wewe una ugonjwa umeliakanyaga.
Kaka mshamba wewe jamani mimi.
Ha?
Mimi ni umwe mimi kendi mimi. Unavyoniona mimi mtu wa kutumia dawa mimi unavyoniona. Hebu niangalie kwanza. Au unaniogopa? Kama unaniogopa sema baba.
Sasa mimi nikuogope wewe? Mimi mtoto wa mjini, yani hakuna chochote utachofanya mimi ukanificha. Yaani mimi demu yoyote nikitaka kwenda naye lazima nimfuatilie michongo yake, nimjue kinaga ubaga kiundani zaidi. Mimi nishaelewa kwamba umeyakanyaga na hapa hakuna tena mchongo wa kusema mimi uniui. Jikatae.
Na mingu yako kama mganga kienyeji mshamba toka hapa na kunywa.
Jikatae mganga kienyeji, mbona umeingia mziki huu? We, nitakupasua, nitakupasua.
Huwezi kunileta baba bure nakwambia. Nipasue uone.
Ndio.
Utaondoka na simu. Kwa hiyo mimi muda wangu hapa umeenda bure, umenipotezea muda wangu bure mimi hapa. Kama unaogopa wanawake sema, sio kwa chesha chesha mida yao, nipe la nauli niondoke.
Nikupe hela nauli eh?
Nipe la nauli.
Nikupe hela nauli, subiri. Nataka nikupe hela nauli. Mchongo utakuja kuukuta hapa. Nauli njoo ifuate huko.
Hii mijitu mingine mipumbavu jamani.
Sio mpumbavu ndo nakwambia, sitoi nauli, sitoi mia nyekundu.
Muangalie kwanza.
Jikatae.
Mimi nijua mtu na akili zake, kumbe umevagaa chizi. Jamani wewe si chizi wewe.
Hii. Sasa mimi naye nani anaonekana chizi?
Mtoka bwana hapo.
Nguo ya kuvaa kwenye msiba unaenda kuvaa jua kali kama hili. Wewe nguo nyeusi uone unafanana na geti. Si wengine tuna machale wewe. Yaani Mungu anajua kabisa kutuotesha. Wewe unavyoona yani kabisa wewe unajua unavyotegemea utakuja hapo utaniua. Hii. Wewe mtu umevaa nguo nyeusi kabisa una jua kali kabisa unamaanisha huu msiba unaokuja. Uniue mimi kiurahisi rahisi wewe? Ha? Wewe vipi wewe? Si nichukulie hivyo mimi mtoto wa mjini wewe downtown kitambo.
Acha kumrudishia babako. Nataka nikupongeze, jambo ambalo umelifanya ni zuri. Ni jambo ambalo umewaza kisayansi.
Ndio maana siku zote nakwambiaje, jongoo hata siku moja hawezi kuzaa simba.
Ndio inavyokuwa eh.
Jongoo atazaa jongoo tu.
Yaani akikosa kuzaa jongoo, jongoo anazaa kambare. Kwa sababu wote wanakaa kwenye matope. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo ulichokifanya my son ni jambo zuri.
Na ndo hapo hapo Waswahili wanasema vya kulisi vinazidi. Sasa mimi nimelisha akili zako mpaka zimezidi mzee.
Leo ni furahisha sana. Sasa ina maana tutaishi katika huu utumwa hadi lini huu?
Utumwa sisi tukomane nao kwa sababu una faida na faida zenyewe ndo kama hizi.
Mimi naona tuitishe kikao cha kifamilia. Tumuite Kendi pamoja na mama yake wote tukutane hapa, tuwaambie ukweli, hii ni sehemu ya biashara, wasilete mambo mengine, tunadhalilika.
Naharibu, tutaharibu mzee, nisikilize mimi. Sasa hivi wewe unachotakiwa kukifanya ni kunisikiliza mimi, kwa sababu mimi ndio kama mwalimu wako au ndo kama mwongozo wako.
Na tunafanyaje ili Kendi kumzuia sio anapakanyaga kanyaga hapa?
Yule hatutakiwi kumwambia chochote wala hatakiwi kujua chochote kile. Ila cha muhimu ni mimi na wewe kumzuia. Tukisema sisi tumwambie anafanya kazi hapa, anaweza akatutoroka akaenda kufanya mabaya yake sehemu nyingine.
Tukimwambia anafanya kazi hapa au sisi tunafanya kazi hapa?
Sisi tunafanya kazi hapa, hatatutoroka.
Hilo nalo neno hilo. Kwa hiyo tuendelee kujificha hapa hapa ili tuweze kujua mabaya yake. Alafu tukishayajua yote, yani Final yake ipoje? What is the pronoun?
Tukishajua mabaya tunakuwa tunayazuia mzee. Tabia ya mtu ipo kama ngozi, haiwezi kubadilika.
Na ngozi watu wanabadili sasa hivi. Kuna watu kibao walikuwa weusi, sasa hivi wamebadili ngozi, wamekuwa weupe. Kuna msanii wa Singeli namjua, anaitwa Abdalla Mzee, wanamuita Dura Makabila. Zamani alikuwa mweusi, sasa hivi mweupe. Ngozi watu wanabadili. Yaani hayo maneno tu ya kizamani, watu watafute methali mpya.
Na kuna wasanii wengine wawili wadogo wadogo hivi.
Hao siwajui, ila huyo ndo namjua toka anaanza kuimba imba alikuwa mweusi, sasa hivi mweupe kama tishu. Ngozi inabadilika kwenye mwili wewe.
Kwa wale wawili wajui wa.
Ah, sijawazoea.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.
Kanywa nani ile sijui nini nini, kuna moja iko nusu pale.
Achana nayo. Fanya,
Usiniambie niachane nayo wakati nimeingia hesabu ya vinywaji nilivyoviacha na nilivyokuta ni tofauti. Chandi, how do you do?
nakuomba shusha pressure. Fanya.
Sifanye huu kanywa nani pale?
Mzee wangu, kuna kitu ambacho nataka nikuambie, ila niahidi kitu kimoja kwamba hautozimia.
Yaani huyo kunywa hizo pombe humu ndani ndo mie nizimie?
Achana na masuala ya pombe mzee, bwana nakutoa huko, hutaki kunielewa mzee.
Asa wewe katika ulimwengu ni kitu gani ambacho kinaweza mie nizimie? Mtu najimudu na maisha yangu na watoto na biashara zangu, ni kitu gani hicho?
Biashara? Uona biashara gani mzee?
Hapa tunafanya biashara gani?
Sasa kwani vya kwetu hivi?
Hata visipokuwa vya kwetu, lakini watu wametuamini.
Dada, tumefika hapa muda sana, lakini sio huduma yote ikiendelea. Tumekaa hapa, hamna mtu kuja kutuuliza wala hamna mtu tunamuona anaopita pita, na pale kwako kumejaa, isije nikakosa sehemu ya kulala.
Hapana ndugu yangu. Mimi nimeamua kukuleta hapa kutokana na kwamba shemeji yako anavyonihadisia maelekezo yake yote, mimi nahisi anafanya kazi hapa hapa. Kwa mimi nakuomba mdogo wangu uvumilia tu.
Sawa dada, lakini nitavumilia hadi saa ngapi? Na muda ndio unaenda huo.
Halijachwa sana, vumilia, anaweza akatokea tu labda ametoka tu mara moja.
Sawa, ngoja tuone.
Sawa.
Basi nisikilize basi. Niahidi hutozimia mzee.
Alafu mimi sio mgonjwa ujue, najimudu.
Sawa, niahidi basi hutozimia.
Sizimii, sizimii. Sizimii.
Niahidi.
Sizimii.
Una kifua mzee?
Sio mna kifua tena kina manyoya. Yaani wale ambao wanatengeneza makapeti ya manyoya, idea waliipata baada ya mie kupiga picha za beach. Kipindi hicho sina kitambi, nilitulia nikatunisha Garden Love, ndo akapata idea kutengeneza kapeti za manyoya.
Basi naomba nikwambie hili swala nikiwa niko nyuma yako.
Uko nyuma yangu? Yaani ni jambo gani ambalo huwezi kuniambia mpaka ukae nyuma yangu?
Ni swala zito ambalo naweza nikakwambia ukazimia. Kwa hiyo nakaa nyuma yako ili hata nikikwambia ukizimia niweze kukudaka mzee.
Tell us.
Relax. Just relax. Daddy. Relax. Kwa macho yangu mawili nimeweza kumuona mama yangu.
Mama yako kafufuka.
No, Mama Chandimu yule tuliomwacha nyumbani.
Mama Chandimu mke wangu mie?
Yule unamuita Piskali.
Piskali wangu.
Nimemuona yupo na handsome.
Handsome.
Mwanaume wa ndoto zake.
Wapi?
Yuko hapo. Guest yetu hii hii. Wapo. Wamekaa kimahusiano. Silikwambia usizimie wewe. Silikuuliza kama una kifua wewe. Sasa mbona unazimia mzee?
Hapana.
Nimeona.
Pumzi inakata alafu inapanda inarudi inakuwa sawa.
Jitahidi sasa.
Niachie inakuwa sawa.
Jitahidi.
Najitahidi.
Umemwona wapi mama yako?
Wako pale mzee kwenye meza ile.
Kabisa.
Tena yuko na mwanaume shababi kabisa.
Sipendi tabia za kike, dunia imeharibika, kuna mambo ya upinde. Usijiingize kwenye mambo ya kike kufanya fanya mambo ya unafiki, umtoe mama yako pale nyumbani, kazi zake hutazimudu.
Punguza sauti. Punguza sauti mzee.
Umemuona kweli? Sikia. Pigia ndugu zangu, shangazi zako. Waambie maiti yangu azike saa 7.
Sawa, hela unaweka gapi hela?
Sina hela.
Karibu wateja zangu, hii ndiyo gesti yangu. Jisikie nyumbani, sogope karibu mpaka vyumbani. Indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu, indo gesti yangu, gesti yangu.